Baadhi ya waraibu wa mihadarati watafaidika na ujuzi wa kiufundi katika vyuo vya kiufundi kama njia moja ya kuwawezesha kupunguza kiwango cha ajira nchini. Mkewe naibu wa rais Bi Dorcas Gachagua akizungumza kaunti ya Kiambu ametoa wito kwa mashirika yote serikalini kushirikiana katika vita hivi dhidi ya mihadarati.
Of us fought this battle. And I am very grateful. Actually, the media has been in the forefront in this drug and alcohol. I can tell you, they have been working. Actually, in the Boy Child program, they have been in the forefront. They are also helping us in that front. At the same time, when we are trying to empower and skill them, let's be able to open up like you, when we are having things here, they can come and they can tell people that we have a certain, there is a technical school that is selling these items.
The county government, we've given so many licenses to clubs that did not deserve. Uwamuratha, turakuhoya, we must revisit the licensing of pubs in Kiambu and in Kikuyu specifically. We are not
Bunge zote zitunge sheria za kuweza kupigana na hii pombe haramu. Lakini besides kupigana na pombe haramu, vile tumesimama hapa kama viongozi wa mama wa Kiambu, tumesimama kusema tumechoka. Tumechoka na kuzika watoto, tumechoka na hii uchungu wa mama kuchunga watoto peke yake kwa sababu mzee ni mlevi. Tunataka sasa kupatiwa hawa watoto wapatiwe kazi ya kufanya. Ndio sasa tukifunga pombe tunajua wakiamkia TVET kama hii asubuhi, wafundishwe kufanya kabro, watakunywa saa ngapi na watatoka wamechoka. TVET zile ziko Kiambu zikuwe na darasa mawili ama matatu ya kuwezesha hawa vijana, ndio hata hii affordable housing ikianza, badala ya tuletewe kabro kutoka mahali kwingine, watoto wetu waanze kuziuza kwa hizo nyumba. And this is what we are saying about bottom up. President amekuwa akisema hata si nyumba sana.
Na mnamwona kijana mtanashati amejimwaya.